Tumeendelea na zoezi letu la sherehe kuelekea kilele cha miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Zoezi hili leo tumeadhimisha kwa kupanda miti kama alivyokwisha kusema mkurugenzi. Tumeanza jana kwa sala na dua ya kuliombea taifa, muombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya heshima anaendelea kuifanya katika nchi yetu, hasa katika wilaya yetu ya Misungwi. Tuna kila sababu ya kumpongeza, kumshukuru na kumwombea kwa kazi kubwa anaendelea kutufanyia. Kwenye sekta ya elimu pekee nadhani takribani bilioni 3 au 4 zimeshafika katika kuendeleza elimu, ukianzia elimu bure, madarasa na kila kitu. Hii ni kazi kubwa ya heshima. Lakini katika wilaya yetu pia tunayo heshima ya kupata mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa cha wananchi, lakini leo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea takriban bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi. Tunakwenda kwenye finishing size kumalizia, muda si mrefu tutahamia pale. Mheshimiwa Rais amefanya mengi katika miundombinu ya barabara, umeme, maji. Swala zima la kumtua mama ndoo kichwani limeendelea kwa kasi sana. Kuna miradi mikubwa sana ya maji katika wilaya yetu. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya muungano, kwa sababu palipo na amani ndipo tunapoweza kufanya yote haya tukiwa tumetulia kabisa. Muungano unatuletea amani, muungano unatuletea uwanda mkubwa wa kufanya biashara. Muungano unatuletea kuimarisha undugu. Kiasili sisi na Zanzibar ni ndugu, lakini muungano umekuja kucement kabisa undugu wetu. Kwa hiyo ziko baraka nyingi, ndio maana jana tumeanza kwa sala, leo tunapanda miti kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwamba kwa sababu miaka tukiangalia hali inavyokwenda sasa, kuna changamoto kubwa katika mabadiliko ya hali ya hewa. Miti mingi inakatwa, watu wapandi miti, kwa hiyo nayo matatizo yake ni makubwa. Kwa hiyo sisi tunapoelekea kuadhimisha miaka 60 tumepanda miti leo kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwanza kabisa tunawashukuru wageni wetu kufika katika eneo hili la Misungwi Sekondari katika zoezi la upandaji miti, ikiwa ni sehemu ya kufikia kilele cha kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu katika upandaji miti ni moja ya kacha yetu sisi Misungwi Sekondari. Nadhani juzi tu hapa tumetoka kupanda miti takriban 700 ya matunda. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu mmekuja kuendeleza mwendelezo katika kile ambacho tunakifanya kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana wageni wetu kufika katika eneo hili. Tulipopata ujio wenu, kwa kweli tulifurahi sana na tumefurahi sana kuona mmefika eneo hili na tunawakaribisha tena. Kingine tunapenda tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujalia mazingira mazuri katika mashule yetu, mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Nafikiri ukizunguka mazingira ya shule, madarasa safi, mabweni mengi ya kutosha, mpaka vyumba vinabakia havina watu wa kukaa. Mabweni tulionayo na idadi ya wanafunzi, bado wanafunzi tunahitaji waongezeke kwa sababu mabweni yapo mengi na wanafunzi ni wachache. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia.
Kwa majina yangu mimi naitwa Lydia Musa Manoni, ni kidato cha 5 HGK. Tunapenda kushukuru ndugu wanafunzi, tumeona sherehe hii ya kusherehekea miaka 60 baada ya uhuru, baada ya muungano. Kwanza tumefurahi kama mlivyosema, tunapanda miti ili kuzuia baadhi ya matatizo yanayojitokeza ya hali ya hewa. Kwa mfano kama global warming na affect sana. Kwa hiyo tukipanda miti, miti inatusaidia hewa safi, miti inashughulika na mpango mzima wa maji. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwaona, karibuni sana, lakini pia tumpongeze rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya. Tunashukuru sana, tunaahidi kwamba hii miti tutaitunza na hata itakavyokuwa, lakini pia tunawaahidi katika masomo yetu tutajitahidi ili tuweze kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.